Mimi pia nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Bungoma kukaribisha hapa Bungoma tangu jana. Na niunge mkono mambo spika wetu amesema kwamba Matili ilianzishwa 1959 na imekuwa ikipanda polepole, saa hizi imefika level ya kuwa National Polytechnic. Na nikushukuru pia kwamba wiki jana wame hand over site ya kujenga hostels pale ikiwa inafanywa na serikali yako. We must thank you for that. Mheshimiwa Rais, pia jana najua ulitoa amri hii barabara ya kutoka Sikata kuja paka Bokoli kuja Kimilili, mwanakandarasi afanye kazi haraka sana. Tukuulize pia Mheshimiwa Rais, ile barabara imezungumziwa sana ya kutoka Birigidia kutoka Naitiri Misikhu mpaka Lugulu. Mheshimiwa Rais, harakisha huyo jamaa amalize. Sisi kama county government tunamalizia upande wa Naitiri kwenda mpaka upande wa Birigidia. Nataka pia nishukuru Mheshimiwa Didmus kwa Huduma Center ambayo ametuletea hapa. Kazi itakuwa sasa rahisi, watu watakuwa wanaenda hapa. Na Mheshimiwa Rais, niseme hivi, kwa wale ambao wanafikiria kwenda Singapore ni ndoto, hii ni ukweli. Ile Singapore ilifanya ikakuwa vile ilivyo, ilikuwa mambo ya affordable housing ambayo umeleta hapa, ilikuwa mambo ya infrastructure ambayo una fix, ilikuwa mambo ya education, kuunganisha ile education tunapata na job market, ile kazi ambayo TVETs ambazo unatengeneza katika Kenya hii, na sio hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo tunataka kushukuru na kusema kwamba come next year 2027, 10 bila break. Na hawa hakuna mtu ameshurutisha mtu kuja hapa. Chief hajasimama na kiboko, hakuna mtu amesimama na kitu, watu wamekuja hapa. Eka afise cha okirola mngati wama nyorise cha. Wacha nione two term. Two term. Two term. Two term. Kimilili.
Wangwana wa Bungoma, pia muliniambia nifukuze matapeli na wakora wale walikuwa wanatusumbua Kwale kwa kilimo ya miwa. Mi nataka niwaulize, mnanielewa vizuri? Si tulikuwa na matatizo hapa Nzoia? Si tulikuwa na matatizo kule Mumias? Si tulikuwa na matatizo kule Sony? Wakora wote niliwaambia mambo ni matatu. Wakora walitoka hawakutoka, walihama hawakuhama. Leo ukienda Mumias, leo hapa kwenu Nzoia, mkulima akipeleka miwa yake ndani ya siku 7 analipwa pesa yake. Wafanyikazi wa pale Nzoia kila mwezi wanalipwa mshahara yao.
Ile ujinga ya zamani tumemalizana nayo, na mimi nimesema kilimo ya miwa, wakulima wa miwa wapatiwe bonus kama wakulima wa kahawa na wakulima wa chai. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema niendelee na hiyo kazi, ninyoroshe wakora, nifukuze makatel, nipunguze gharama ya mbolea, nihakikishe wakulima wamelipwa, tubadilishe Kenya. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi Bungoma, nione, wacha na tuendelee.
Kimilili oye! Kimilili oye! Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa fupi. Kwanza nataka nikushukuru sana yale umefanyia watu wetu wa Western. Mambo yote umefanya mimi nimeona, na mimi nimekuwa kwa siasa miaka 25. Mimi sijaona maendeleo kama haya ambayo wewe umeleta hapa Western. Kwa hivyo mimi naomba wale viongozi wa Western wote tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Najua hapa Bungoma mlikuwa mnaenda huku, ni kule Kakamega tunaenda upande mwingine, lakini saa hii tumeamua kuanzia Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, tutakuwa kitu kimoja, tuko pamoja. Tukitaka tuwe politically relevant watu wa Western, mpaka tuwe pamoja, na tuna bahati wakati huu sisi tumekuja pamoja nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Tuendelee hapo hapo. Asante sana kunyorosha mambo ya miwa. Miwa ilikusumbua miaka mingi, wewe umekuja umenyorosha. Pia mambo ya kahawa, vile Wetangula amesema, nataka mpande kahawa kwa wingi. Mambo ya kahawa rais amenyorosha. Coffee Bill, Coffee Act imepita, Cooperative Bill inakuja, hiyo itasaidia watu wetu wote. Na sijaona watu wengi kama leo. Wacha nikuambie, vile tumetembea, nimeona watu wa Bungoma mko pamoja. Haya, mjipigie makofi kwa kuwa pamoja, na mpige makofi kwa sababu Western sasa tuko pamoja. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto!
Watu ya Kimilili hoye! Mimi naitwa Roko na mimi ndiye waziri wenu wa Public Service. Mimi ndiye nasimamia maneno ya Huduma Centers katika taifa letu la Kenya, na tumepanga mipango kambambe kama serikali tukiongozwa na huyu rais mnaona hapa. Mipango yetu ni kwamba wiki 2 kutoka leo hii Huduma Center hii itakuwa imejaa mitambo ya kompyuta, mitambo ya kupatia vijana license, driving license, mitambo ya kupatia vijana mambo ya registration ya kampuni na mambo ya KRA na mambo yale mengine ya birth certificate yote. Hamtakuwa mnatumia pesa mingi kwenda huko Bungoma. Hiyo yote itakuwa inafanyika hapa Kimilili kwa hii Huduma Center, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu rais, huyu dume mnaona hapa, atakuwa mipango yote, pesa yote itakuwa imefika wiki 2 kutoka leo.
Haya haya, Kimilili hoye! Vijana fire! Wamama hai! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, sisi tunakushukuru sana kwa ziara yako ambayo umeleta hapa mkoa wa Magharibi ya maendeleo. Na sisi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi nikishikana na viongozi hapa mkoa wa Magharibi, mwaka ujao sisi, I want to promise you ya kwamba we are going to deliver a minimum of 4 million votes kwa basket yako. Bungoma hoye! Pili, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni rais wa kusema na kutenda. Na mambo ambayo umefanya hapa Bungoma, mimi nataka kuambia wana Bungoma ambao ni mashemeji wangu ya kwamba Kakamega pia iko locked kwa broad based. Na Mheshimiwa Rais, ziara yako ya mkoa wa Magharibi, wewe mwenyewe umejionea kwamba mkoa wa Magharibi sasa ni broad based. Sisi tunaenda kuungana na viongozi hapa ili tuhakikishe matapeli tumefukuza hapa. Mimi nataka kuuliza watu wa Kimilili, mko tayari? Mtatembea na rais alete barabara, alete stima, alete soko? Wacha nione tu tambe Mheshimiwa Rais. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa hapa mkoa wa Magharibi, sisi tunataka kuhakikishia kwamba mwaka wa 2027 tutakusupport bako kwa bako.